Kibabage alikuwa hajui Yanga tunamtambulisha nani. Baada ya kumuona Joseph kapandishwa, alinitafuta sana, simu ikawa inaita mno. Jana mimi simu niliblock kwa sababu marafiki zangu wengi, unajua ndio usajili wa kwanza ambao haukuvuja dirishani.
Haukuvuja.
Niliwasha simu nipo nyumbani hivi, nakuta message, nipigie bwana, nipigie. Nikampigia, vipi ndugu yangu, na shida gani usiku? Akaniambia, ndugu yangu, mmeleta mashine ya kuja kukua watu.
Kudadadeki.
Kaambia, umemjuaje? Mimi nimecheza Difaa El Jadid. Huyo mwamba alikuwa anacheza FAR Rabat.
FAR Rabat ya Morocco.
Amekuja kucheza mechi uwanjani kwetu na kufa kamba tatu. Hiyo huyo mwanaume anatia kamba mbili. Kama uamini muulize Msuva. Yule bwana kinachokatiza hivi, unajua maana ya kukatiza?
Kinachopita mbele yake
Amekitumia. Yeye akwambii aina gani ya cross, anakwambia lete cross.
We lete.
Ni juu twende, chini twende, katikati twende.
Twende.
Atafunga na kichwa na tumbo na mguu. Yaani Joseph amekamilika shekhe. Zoezi ambalo alikuwa anafanya Morocco kwa mujibu wa Kibabage, alikuwa anafungwa ngamia nyuma. Unacheka nini?
Hiyo kufungwa ngamia ndo na imagine sasa mtu akifungwa ngamia.
Alikuwa anamfunga ngamia na kamba, alafu Joseph anamkimbiza ngamia kwenye mchanga. Toka nduki na ngamia.
Na Morocco kuna mchanga.
Jangwa yakimbiza. Alafu anapiga filimbi anasimama. Sasa angalia uzito wa ngamia. Angalia mchanga. Alafu mtu anakimbia spidi kama Usain Bolt.